Kwa wanawake zetu shida kubwa, tunajaribu kuigiza maisha ya wenzetu. Jamani, huyu Mwenyezi Mungu kamjaalia hela, anaweza akanunua simu kubwa, anaweza akanunua gari. Ya nini sisi tunataka kumwigiza yule wakati uwezo wetu hatuna? Inabidi sisi tukinaike na tulichokuwa nacho. Shida kubwa kwamba mara nyingine wanaume mpaka wanaingia kwenye uwizi na ujambazi kwa ajili ya kuwakinaisha familia. Siku moja alikuwa mwanamke na mke na mume wanaishi pamoja. Sasa yule mwanamke ndio alikuwa na tabia hizi. Yule mwanamke wa jirani akinunua kitu, huyu jirani yetu kanunua gari, huyu jirani yetu sijui kafanya hivi. Sasa bwana, siku moja huyu mwanamke anakaa anasema, huyu mimi nitamfundisha vipi adabu? Basi bahati imetokeza bwana, huyu jirani kaoa mke wa pili. Anamwambia, hey, haya jirani kaoa mke wa pili. Yule mwanamke akaacha kuongea tena mambo ya jirani. Kwa hiyo inabidi lazima tuwe makini sana, tusije kuigiza maisha ya wenzetu. Mwenyezi Mungu, najua Mwenyezi Mungu kila kitu kaweka kwenye kipimo. Leo kila mtu angekuwa tajiri, hebu tuulize, fundi AC tungempata wapi? Au wakufagia barabarani tungepata wapi? Au huyu plumber anaitengeneza masuala ya bomba, au sijui mfanyakazi wa nyumbani msaidizi tungepata wapi? Mwenyezi Mungu ameweka hivi daraja kila mtu. Kuna wakati huyu anashuka, huyu anapanda, huyu anapanda, huyu anashuka, ili dunia iweze kuendelea. Lakini sasa kila mtu tunataka kuwa tajiri. Jamani, dunia sasa itaisha.